Wasanii wengi wa Bongo Fleva hawajui kuimba live. Ni maneno ya mchambuzi wa soka hapa Tanzania Oscar Oscar, ambaye anadai kwamba kitu ambacho kinawaponza wasanii wengi kuingia kwenye matamasha basi ni matamasha ambayo yanafanyika makubwa yenye brand kubwa kama tamasha la Simba na Yanga. Kwa mjibu wa Oscar Oscar anadai kwamba wasanii wengi hawajui ni nini ambacho inatakiwa wape mashabiki wa mpira, ndio maana muda wote unawakuta msanii ni kuwaambia mashabiki mikono juu. Hivyo inatakiwa wajifunze kwa kuwa hawawezi kujua mashabiki ni kipi ambacho wanakipenda, wachague nyimbo ambazo zinaendana na washabiki wa mpira, sio kila muda wote unawaambia washabiki waweze kunyosha mikono juu, peleka huku peleka huku, hivyo hawawezi. Na huku akidai kwamba kinachowaponza basi wasanii wengi ni kukimbia kimbia tu uwanjani, na badala yake watakuja kujikuta ni wanahema ovyo ovyo, huku wakiwa hawajaimba kitu chochote, na huku wengi wakiwa wanaenda nje ya biti, yani kwa kuwa speaker zilizopo zimefungwa chini hazijafungwa juu, hivyo kumfikia shabiki ambaye yupo juu ya uwanja mwishoni kabisa basi inakuwa vinapishana kwa kuwa sauti zinakuwa zinafika tofauti tofauti. Hivyo wajifunze ni namna gani ya kupangilia nyimbo zao ambazo wanaweza kuzipangilia ili mashabiki waweze kufurahia. Akitolea mfano show ambayo alifanya Harmonize kwamba Harmonize alikuwa akikimbia kimbia tu, hakuna kitu cha maana ambacho alikuwa anaimba, ila alikuwa na hema ovyo kwa kuwa wanakimbia na kuwasumbua mashabiki kwa mikono juu, nyosha, peleka huku, hivyo hawajui wanachoimba. Wangekuwa wanajua basi wasingefanya wanavyofanya, kwa kuwa wanashindwa hata kufuatisha kile ambacho kinapigwa kwenye sound. Hivyo vitu vinapishana sana kwenye masaundi yao, kwa kuwa saundi zinazofungwa zinafungwa chini badala ya spika zifungwe juu ili sauti ziwafikie mashabiki wote kwa pamoja. Na kingine wanashindwa kwenye uchaguzi wa nyimbo. Mtu anachagua nyimbo hii hapa, alafu baadaye anarudisha nyuma huku ambao nyimbo haina vibe kabisa, huku wengi wakitolea tamasha yote mawili kwamba hata Alikiba mwenyewe aliweza kupuyanga kwenye siku ya Simba Day.